Mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh. Naona umetoka so sexy today. Hem, niambie hizo bei za vitu ambavyo umezivalia leo, jumla ni shingapi?
Gharama nyingi sana, sipendi kutaja, maana nikitaja itakuwa tena maneno, si unajua?
Kwa makadirio ni shingapi?
Siwezi kutaja kwa leo, labda next time.
Ile kwa kuiba tu kwamba ni shingapi, yani watu wajue tu, hata kama ni nusu nusu ya hicho kitu ulichokivalia ni ngapi?
Ni hela nyingi sana kwa kweli. Siwezi kuzungumzia, maana nishai kuzungumzia, kwa hiyo yakawa maneno, unajua eh?
Inagusa milioni 2
Inaweza ikagusa.
na zaidi.
Sijajua. Siwezi kuzungumzia.
Naomba uzungumzie japo kidogo tu.
Siwezi kuzungumzia. Labda nitakaizungumzia makeup yangu, makeup nimefanya na Beauty hivyo.
Ambayo inagharimu shilingi ngapi?
50,000 tu.
50. So unataka kuambia wale warembo ambao wako town hapa watumie Nai Beauty.
Waje na Beauty, waje na Beauty wa Damshi.
Okay. Okay, Nay, let's talk about something. Kuna clip ambayo ilitokea, mpenzi wako Moni alikuwa anamkimbiza mtu. It's something like kakufumania hivi, kuna mtu unamcheti, yani unachati naye na vitu kama hivyo.
No.
Lakini ile kitu ikaenda ikaenda ikazimwa. Hebu izungumzie hiyo kitu.
Bana, ni sitakai kuzungumzia sana kwa sababu nakuwa kama nampa kiki yule mtu, umenielewa eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuja tu kutafuta kiki, kwa hiyo akaa sijui ndo vitu kama hivyo. Yaani alikuja tu kutafuta kiki naweza kusema. Kwa hiyo ndo hivyo. Siwezi kuzungumzia sana.
Alikufuata nyumbani
Yeah, alikuja nyumbani.
unakoishi na Moni?
Yeah.
Okay. Sawa, tumepata majibu. Okay, let's talk about something. Kuna bidhaa ambazo unazipromote online. Sawa. Watu wengi wanaziita kudamshi.
Mambo yako.
Kudamshi.
Yeah, of course.
Hem, zungumzia kitu kuhusu kudamshi kwa sababu inaleta utata kwenye mitaa yetu.
Kudamsha maana yake ni kupendeza, kuwa yani na mvuto na muonekano na vitu kama hivyo.
Sure.
Ni kama hapa mimi ukiniona nimedamsha, yani nimependeza.
Kudamshi ni kuanzia mavazi mpaka muonekano wa ngozi.
Yeah, of course.
Kwa hiyo unataka kuniambia pia unauza mavazi?
Hapana, ni kuhusiana na kwa sababu hata makeup yenyewe ukifanya unakuwa umedamsha, umependeza. Kwa hiyo nazungumzia vitu kama hivyo.
Okay. Zile bidhaa ambazo wewe unaziuza online, sawa, zimeleta tafsiri tofauti mitaani kwa watoto wa kiume wengi, unakuta wanatumia hizo bidhaa alafu baadaye wanabadilisha muonekano halisi wa ngozi zao, sawa? Naomba uniambie kwamba unahakikishia vipi usalama wa ngozi zao.
Sama ngozi zao lazima ziwe fresh. Kwani ngozi za watu na waposti unazionaje? Ziko cool.
Okay, uliposti ngozi moja ya mtu from TBT mpaka alipotumia kudamshi.
Yeah.
Sawa, from TBT ni mtu ambaye alikuwa ni niga, okay? Alikuwa ni mtu ambaye ni mweusi kabisa. Baadaye akatumia Nai Beauty akawa ni mtu ambaye
Yeah. Mweupe kabisa, hana hata doa.
niambie kidogo kuhusu nini ambacho kinatokea hapo kwenye revolution of ngozi.
Ah, sikubadilisha ngozi, mtu unabadilisha. Wewe mwenyewe ukitaka kuwa mweupe kama Justin Bieber unakuwa tu.
Umejifunza vizuri kuhusu madhara?
Sitaki kuzungumzia sana mambo ya hayo ya nani, sitaki kuyazungumzia.
Okay, sawa. Hebu tuzungumzie kitu kimoja. Nai Music, kuna wadada wengi ambao walikuwa ni video vixen, sasa hivi tunaona wanajihusisha na Bongo Flava, okay? Wewe kwa upande wako ikoje?
Kwamba mimi nimefanyaje? Niingie kuimba au? Sasa hivi na focus na biashara zangu, kwa hiyo ikifikia kama nikihitaji, ni kila kitu ni maamuzi. Nikitaka kuimba nitaimba, nisipotaka hivyo.
Maamuzi yako yamekwambia wewe uimbe, lakini wewe unaangalia una kipaji cha kuimba?
Kwa kipaji siwezi kusema chochote, lakini kila kitu ni maamuzi. Kwa hiyo mtu yote anaimba, wewe mwenyewe unaona kama sasa hivi mtu hajui kuimba lakini anaimba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo normal sana.
Kwa hiyo swala la kuimba ni rahisi sana.
Ah, inategemea na mazingira. Kwenda studio kila siku kazi, kushuti video ni kuacha kazi ufanye kazi. Kwa hiyo mimi niko busy, kwa hiyo ni kila sijui, lakini
Asante sana Nai.
asante pia darling.
Wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.